Wala si afisa mkuu mtendaji. Baadhi ya shule za kibinafsi hapa Nairobi zimejitosa kwenye zoezi la uigizaji kuhakikishia wanafunzi wa shule za msingi wanakuza lugha kupitia michezo ya kuigiza. Zoezi hilo linafanyika katika shule hizo baada ya ripoti ya usawa ajenda mwaka 2023 kuonyesha kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wa gredi ya 6 na 8 nchini hawana uwezo wa kusoma na kuandika. Shule ya hivi punde ni ile ya Brookhurst ambayo inatumia mbinu hii kunoa makali ya wanafunzi, huku shule hiyo ikipanga kuigiza katika taifa la Ujerumani mwezi Septemba.
It's a nightmare. You gotta have a dream. Tomorrow, you're always.
So as a teacher, you want to build confidence, you want to build communication skills, you want the best for your kids, right? And that was one goal of mine, in as much as maybe not all the kids would want to be actors in the future, but at least I know they will have confidence and communication skills in whatever career path they choose to go.
They give the opportunity the kids to venture into their real talents, and they can go an extra mile for our children, nurturing their talents, boosting their education, and I have no complaint, but Brookhurst, keep it up.
Events like this help people to get their minds off studying. It helps people collaborate, have teamwork, increase confidence.
Na